Habari mwanafunzi wa Pius Online College. Kama ambavyo nimekuahidi siku mbili tatu zilizopita kwamba nitakufundisha jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza sabuni ya mche ambayo ina soko kubwa sana hapa nchini. Tuna sabuni aina nyingi za mche. Kuna sabuni zile za kawaida, afu kuna sabuni zile ambazo ni tofauti kidogo, lakini walio wengi wanapenda kuziita gwanji. Ni sabuni hii hapa, wengine wanapenda kuziita sabuni za Kigoma. Sawa? Hii sabuni ina soko kubwa kubwa sana. Kwa hiyo nitakwenda kukufundisha jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza hii sabuni. Nakutengenezea video hii. Video hii sio kwa kila mtu, bali ni video ambayo ni kwa ajili ya watu ambao wako serious wanataka kujifunza jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni ya namna hii. Kwa hiyo kama wewe utahitaji kujua ni jinsi gani ambavyo tunaweza kutengeneza sabuni ya namna hii kwa njia rahisi kabisa kwa materials ambayo unayaona hapa mezani, ninakusihi uende pamoja na mimi mpaka mwisho ili uweze kuona sabuni hii inatoka vipi na jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza soko lako kubwa sana sehemu yoyote pale ulipo. Kwa hiyo tutakwenda kuona ingredients au materials ambayo yanatumika hasa hasa kutengenezea bidhaa hizi, na labda nianze kimoja baada ya kingine. Kitu cha kwanza kabisa tutakuwa na caustic soda. Caustic soda ni hii hapa kama unavyoiona. Kama unaweza kusogeza ukaangalia. Soda ipo kama mfumo wa chenga chenga kama unavyoiona, ni hatari sana kwa unapokuwa unaishika, jaribu kuvaa gloves. Hiyo ni caustic soda. Lakini pia tutakuwa tuna mafuta. Haya ni mafuta. Mafuta unaweza kutumia mafuta aina nyingi. Unaweza kutumia mafuta ya kolie, unaweza kutumia mafuta ya mawese, unaweza kutumia mafuta ya ukwaju, mafuta ya nazi na mafuta yote yale ambayo yana asili ya kuganda. Lakini pia tutakuwa tutatumia caustic soda nimeshasema, tunaweza kutumia sodium silicate. Sodium silicate ni hii hapa ambayo tutatumia pia kwenye sabuni yetu hii ya gwanja au sabuni ya Kigoma. Lakini pia tutatumia glycerin. Glycerin nafikiri unafahamu ni hii hapa, tutaweza kutumia pia katika sabuni yetu. Lakini pia tutaweza kutumia CDE. CDE ni materials ambayo pia tunaweza kutumia kwenye sabuni yetu hii ya gwanja. Lakini pia kama utahitaji kuweka harufu fulani hivi inayonukia kwenye sabuni yako, basi tutaweza kuweka perfume kama unavyoiona hapa. Hii ni perfume, sio perfume zile za kujipulizia, lakini hii ni perfume maalum kwa ajili ya kuweka kwenye sabuni. Lakini pia tuna kitu kingine kiko kama unga unga, tunaita soda ash. Soda ash tutaitumia pia katika sabuni yetu hii. Haya yanaitwa magadi, ndio maana sabuni inaitwa sabuni ya magadi. Lakini pia tutatumia rangi, tutumia rangi yetu ambayo itatusaidia sisi kuweza kuibadilisha sabuni yetu na kuwa katika hali ambayo tunahitaji. Kuna rangi za aina nyingi sana, kuna blue, kuna white, kuna black, kuna green na vitu kama hivyo. Lakini kabla sijasahau ni kusihi sana, unapokuwa unatengeneza vitu kama hivi, kumbuka unatumia materials ambayo ni hatari sana. Kwa hiyo cha msingi zaidi lazima uvae gloves. Hizi ni gloves, unaweza kutumia gloves za kawaida zile za hospitalini kama utakosa gloves za namna hii. Lakini pia lazima utumie kitu ambacho kinaziba pua na mdomo kama hiki. Unaweka hapa kwa ajili ya kuweza kuzuia ule mvuke unaotoka kwenye caustic soda unapokuwa unachanganya na maji. Lakini pia unachotakiwa kufanya kitu kingine, kama huna hiki kifaa, basi utaweza kuweka kitambaa. Kwa hiyo twende moja kwa moja katika kuanza kutengeneza sabuni yetu. Kitu cha kwanza kabisa tutachanganya caustic soda na maji. Caustic soda na maji ambayo tutaiacha kwa masaa 24. Baada ya masaa 24 ndio process zingine zitaweza kuendelea. Kwa hiyo nitakupeleka pembeni kidogo tuweze kupima maji. Leo hii tutatumia lita 1.5 kwa ajili ya kufundisha, lita 1.5 ya mafuta. Kwa lita 1.5 ya mafuta itaweza kuwekwa ndani ya maji chupa 3 mpaka 4 za soda. Kwa utatumia chupa za soda kupimia maji yako. Lakini kumbuka caustic soda lazima upime kwenye munzani. Kama huna munzani, kwa mfano basi tunatumia lita 1.5, tutatakiwa kutumia caustic soda gram ya 450. Kwa hiyo utatafuta kikopo ambacho kina gram 450 ili uweze kukitumia kama ambavyo nimetumia mimi hapa. Hii ni alternative, kama huna munzani unaweza kutumia kopo lolote ambalo lina gram hizo. Kwa hiyo nikupeleke pembeni kidogo tuweze kupima maji na tuweze kuchanganya na caustic soda. Karibu. Kama maji unaweza kusogea huku. Huu ni mwiko ambao tutatumia kukorogea. Kwa hiyo tutaanza kupima chupa moja baada ya nyingine mpaka chupa 4.
Maji hii ni chupa ambayo ina gramu 350. Kwa hiyo tutapima chupa 4 kama ambavyo unaona. Hizo ni chupa 4 ambazo tutaweza kuweka caustic soda yetu ambayo tumeshaipima tayari. Tutachukua caustic soda. Pia kumbuka lazima uvae gloves. Kwa mimi nitavaa gloves kama hivi. Sorry. Ama materials ni hatari sana, kumbuka lazima uvae vitu kama hivi. So nitaweza kufungua, hii ni caustic soda yetu. Tutaweza kumimina kwenye maji. Usichukue maji kumimina kwenye caustic soda, lakini chukua caustic soda umimine kwenye maji. Utaanza kukoroga. Kumbuka hii utaanza kuweka kwenye maji, itaanza kutoa mvuke na maji yataanza kubadilika na kuwa ya moto. Kwa hiyo utakuwa unakoroga. Naomba usogeze kidogo kamera hapo uweze kuona kwenye ndoo. Unaweza kuona maji yanavyobadilika. Yanatoa fumes ambazo kidogo zinaweza kusababisha ukakohoa sana. Kwa hiyo unaweza ukaona unakoroga kwenda upande mmoja mpaka itakapochanganyikana vizuri. Unaweza kuona imeweza kuleta povu. Hili ni povu ambalo pia sabuni yetu itakuwa na povu kama hili. Unaweza kuona mvuke unatoka kwa maji yanabadilika na kuwa ya moto kabisa.
Okay, now baada ya kuweza kuona kwa hatua ya kwanza kabisa jinsi ya kuchanganya caustic soda na maji, sasa ninakuletea part nyingine ya pili ambayo ya pili, ya tatu mpaka ya nne, mpaka ambapo tunakwenda kutoa sabuni yetu. Sasa kunachotakiwa kufanya ni wewe kujiunga na chuo chetu ambacho kinapatikana mtandaoni, ambapo tunatoa mafunzo haya kwa njia ya video kabisa, hatua kwa hatua mpaka tutakapofika hatua ya mwisho. Kwa cha kufanya ni wewe kuingia kwenye Google. Kama simu yako ina access Google, basi unaweza kuingia kwenye Google ukatype www.piuscollege.wordpress.com kama ambavyo unaona inapita hapo chini, na utaweza kuingia direct katika chuo hicho na utaweza kuona kwa video kabisa hatua ambazo zimebakia mpaka mwisho. Kwa hiyo utaweza kuingia kwenye tovuti hiyo, lakini utapofika kuna sehemu utakudai password. So baada ya hapo utawasiliana na sisi, tutaweza kupatia password na utaweza kuaccess au kuingia katika darasa hilo kwa shilingi 5,000 peke yake. Kwa utalipia kwa namba zetu za WhatsApp, kwa namba yetu ya M-Pesa au Tigo Pesa kama unavyoona namba zinapita hapo chini, ili uweze kuaccess kozi hiyo kwa pesa ndogo hiyo. Kwa hiyo pesa kama hiyo unaweza ni kuchangia tu gharama za kuweza kununua materials na muda wetu ambao tumeutumia kwa ajili ya kuweza kukufundisha. Kwa karibu sana uweze kujifunza hatua kwa hatua mpaka mwisho. Kwa hiyo nipende nikukaribishe uweze kuendelea na mafunzo haya. Wewe kijana mwenzangu, ninaamini utakwenda kufanikiwa kabisa kabisa kama una moyo wa kutaka kujifunza. Asante sana, mimi nikutakie kila la heri. Jina langu ni Pius Justin. Tafadhali sana ingia www.piuscollege.wordpress.com kama ambavyo unaona hapo kwenye screen, na utaweza kuingia direct. Kwa taarifa zaidi basi unaweza ukawasiliana na sisi kwa WhatsApp 0754 74 57 98, au unaweza ukapiga ukatuma message kwenye namba hiyo, tutawasiliana moja kwa moja na tutakupa utaratibu wote kabisa. Asante sana, nikutakie kila la heri na nikutakie siku njema. Karibu, tuko pamoja.